Nyenye Online Media.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watu waje karibu tafadhali, tunaomba watu waje karibu. Haya, tunachukua fursa hii kuwakaribisha wageni wetu rasmi na tunashukuru kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa. Kwanza alhamdulillah. Ya pili, tunashukuru sana ndugu zetu kwa kusimama na sisi. Tunatoa shukrani kubwa kwa mheshimiwa mzee wetu Mzee Hassan Moroa. Namba mbili, tunatoa shukrani kubwa kwa spika wetu OG almaarufu OG. Kama mtu amjui OG ndio unamwona. Haya, OG ndio unamwona, umemwona na mzee wetu mzee nani? Na mzee wetu Hassan Moroa yuko hapa, umemuona? Tunashukuru sana. Tunatoa tena fursa hii kutoa shukrani kwa former governor Ambassador Hussein Kinea Dado kwa kufanikisha sherehe hizi. Wakati huo tena tunatoa shukrani kwa mama yetu wa kaunti, Mama Amina Diga, kusimama na sisi na kufanikisha sherehe hii. Wakati huo tena tunatoa shukrani kwa mheshimiwa MCA Garsen West, si mwingine isipokuwa ni mzee wetu mzee Gabu, kufanikisha sherehe hii. Wakati mwingine tena tunatoa shukrani kwa aliyekuwa mama wa kaunti, mama yetu Rehema Hassan, na yeye pia kusimama na sisi na kufanikisha hii sheria. Alhamdulillah. Sasa hii sherehe, poleni, poleni. Hii sherehe. Sasa bila kuchelewa, napeana microphone kwa mheshimiwa OG Osman Galole aweze kuongea na Waislamu wote wa Tana River.
Alaya Sonko na watu wote wa Malakoteni kwa jumla. Kabla sijaendelea, tuko na mheshimiwa wetu mzee wetu almaruf Hassan Moroa, yeye anaturepresent pia diaspora huko Nairobi. Ni mzee wetu ambaye tunamheshimu sana. Wacha asalimie watu na aweze kufanikisha pia hii sherehe yetu ya Maulidi. Karibu mheshimiwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haiwi haiwi na sasa, alhamdulillah. Hii ni mara yangu ya kwanza kuja Maulidi Ya Malakoteni. Nimeambiwa lazima nije. Nikienda huku naambiwa lazima uje. Kwani kuna nini? Lazima uje, lazima uje. Leo nilikuwa Malindi nikaambiwa lazima nije. Sasa nikabidi niondoke kule saa 6, nikafika salama, alhamdulillah. Na we ambaye hakuona nini wanasema asiye na aelekee. Alhamdulillah, nashukuru sana, nimefurahi ile ina, isipokuwa kitu kimoja tu. Unajua sisi ni watu wa tarika na sisi ni watu twafuata ile asili tulivyokuwa. Sisi wakati tukifanya zefe, mtu anapiga twari, tunakaa. Wakati anafanya yale mahadhi, mwatembea. Ikifika wakati ile ya chorus wanapiga, wanasimama, wanaenda hivyo hivyo. Ikiona kama ni haraka, unaipiga mara mbili, inaenda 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 pale, hu, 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 hu. Sawa sawa, eh? Kurekebishana ndio kusaidiana, maana ni mara yangu ya kwanza ili sieleweke vibaya. Kwa hiyo huyu ndiye yule Hassan Moroa alisimamia ugavana 2022, na Mungu akipenda inshallah 2027 pia nina nia ya kusimamia ugavana. Si leo si siku ya siasa, nimemaliza hapo, namrudishia Ojini. Sawa? Shukran.
Karibu. Shukran sana Alustadh Hassan Moroa. Mumemsikia sio? Yeye amesema kwanza ni mtu wa tarika bwana, mpaka anajua vile zefe zinaenda zinafaa kupoziwa wapi. Mashaallah. Na mimi pia sitaki kuwachokesha. Tumekuja kwa mwaliko wa kamati ya maulidi hii. Mimi nilikuwa na shughuli zingine, lakini kwa sababu ya heshima ya hii kamati ikiongozwa na ndugu yangu hapa, huyu ndugu yangu tumetoana mbali sana, mbali. Alikuwa ndugu yangu, rafiki yangu tangu nilikuwa askari. Kama nahitaji kitu hapa Garseni napitia yeye. Kwa sababu hiyo ndo nimeshindwa kuvunja huo mwaliko, kwa sababu nilikuwa na shughuli zingine, lakini nikasema wacha nigangane nikuje. Ustadh Hassan, mimi ni mara yangu ya pili kuja hapa. Zefe ndio leo ndio nimewahi, lakini wakati ule mwingine nilikuwa kwa maulidi. Baada ya Ishai tulikuwa na wazee hapa, na nashukuru kwa sababu nafikiria hii maulidi ya Malakoteni ndio the biggest after Kipini, I think, in Tana River County. Baada ya Kipini, na mimi naona mkikuja kupikwa hata hiyo Kipini. Ni vile tu kuna wakati pia ni ya kuhamahama, mvua ni mingi, watu wako pengine mashambani. Ila tu nawasihi tukifanya sherehe tukue katika ile sheria ya Kiislamu, tusitoke nje. Ile imetukusanya hapa ni sifa ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Yule yeyote amekuja na nia ya kumsifu bwana yetu mtume sallallahu alayhi wasallam na kumsherehekea, hakika hawezi toka hapa bila kupata ajira. Lakini kama nia yetu mkusanyiko kama hii, kuna mambo mengine ya kichini chini, tutakuwa tumeharibu hata ile jambo zuri tumekuja kufanya, kwa sababu watu hapa tumeambiwa wametoka all the way, wengine kutoka Mombasa, wapi huko Madogo, ili tu kuja kufanikisha hii sherehe tukufu ya Maulidi ya Malakoteni. Na mimi pia sitaki kuingia mambo zingine, iko na siku yake. Nimeona ndugu yangu dada pia ako na timu yake, mpaka yeye ndio amiri wao. Hiyo timu ya dada lazima tutawaona kando. Kwa watu wa Malakoteni, nafikiria mumesikia jina yangu, naitwa Osman Galole, ndio speaker wa Tana River County Assembly. Nafikiria kulikuwa na maspika mbele yangu pia, si ni kweli? Mimi sitaki kujifungia ofisi huko, nitakuwa na nyinyi, tutatembea pamoja, tutakula pamoja. Kama kuna maumivu hapa ama wagonjwa tutawasaidia pamoja. Kama kuna mahitaji kama hii ya maulidi yenye nimealikwa na kamati ya Malakoteni, tutasimama pamoja. Hali yoyote ile ya usaidizi yenye Mungu atatupea uwezo, tutasaidiana. Na upande mwingine, ndugu Al-Hassan Moroa amesema yeye ako katika kinyang'anyiro ya 2027 biidhnillah, si ni kweli? Na OG akisema yake iko makosa? Huyu ndugu yenu, huyu kijana wenu ambaye amelelewa huku huku Gariseni, Kipao, wapi, Yeye pia ako na azma inshallah. Nitakuja kama mtu wa constituency hii ya Garseni, tupige gumzo moja ya kisawasawa siku moja mbali na hii hafla, lakini azma iko. Yule ambaye alikuwa anasikia fununu ajue kwamba jamii ya ile ambayo nimetoka, jamii ya Waorma ikiongozwa na wazee wetu wa Matadeda, ikiongozwa na chairman ya hii constituency ya Matadeda ya Orma, chairman ya constituency hii ambaye ni mzee wetu mzee Abdallah Bakero, nilitawazwa pale Kipao kwamba mimi kama Osman Galole niwanie kiti cha ubunge ya Garsen, na inshallah tutakuja tuongee, tuwekeane sawa. Hakuna kabila ya kudharauliwa, hakuna mtu mmoja ambaye ni bora kuliko mwingine, watu wote ni sawa, ni sawa. Yale mengine ya challenges ambayo muna face yenye munapitia kwa saa hii kwa mikono ya wengine, tutakuja kuyaongelea siku ingine, lakini tutawatoa kwa hiyo minyonyoro ya dhulma wakati ikifika inshallah. Mimi nitakomea hapo. Asante sana Bwana Hussein Sonko, na inshallah uliniambia mambo ya hao walimu wa madrasa, tutaongea baadaye.
Shukran spika wetu, inshallah wacha upate dua kwa shekhe letu Ustadh Abdallah inshallah.
Sawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا مولانا انك انت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا هادنا مهتدين غير حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله ما ضاقت وفرجها الله برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.